Kwanza tunawapongeza wachezaji wetu, wamecheza vizuri licha ya kwamba matokeo yamekuwa ni tofauti na yale ambayo tulikuwa tumejiandaa. Kama timu tangu tuko Dar es Salaam tulifanya maandalizi mazuri sana, maandalizi ambayo tulihitaji kwenda kufanya vizuri kwa maana kupata pointi 3, kama sio pointi 3 basi angalau tupate pointi 1 ile ambayo tumetoka nayo Dar es Salaam. Lakini imekuwa ni tofauti, na hii bado haituondoi KMC kwenye ubora na wala haituondoi kwamba kikosi cha VVIP kushindwa kupata matokeo inapokuwa ugenini. Tumekuwa na mechi mbili ambazo za kwanza kabisa ambazo tulicheza za ufunguzi wa ligi. Tulipoteza mechi moja na Coast, lakini tukasare mechi na Polisi Tanzania. Mechi nyingine ya ugenini tulikwenda kusare bila kufungana dhidi ya Namungo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba timu ni nzuri, lakini kwa bahati mbaya mchezo wa leo tumekwenda kupoteza, na ukiangalia ni kwamba wachezaji walicheza vizuri, pira spana, pira kodi, pira mapato, vijana wamecheza vizuri, na ndio maana nasema kwamba tunawapongeza. Hiyo swala la hatujapata matokeo, hicho ni kitu kingine tunakichukulia kama changamoto, na hivyo sasa kocha mkuu Thierry Hitimana atakwenda kuangalia nini hasa ambacho kimepelekea. Ukiangalia design ya mechi ya leo kupoteza the same na ile mechi ya Yanga. Mechi ya Yanga tulipoteza dakika za mwisho, the same na leo pia dakika za mwisho. Kwa hiyo kocha ana kila sababu ya kwenda kufanyia kazi kuona kwamba nini ambacho tunapaswa kufanya ili katika mchezo unaokuja tupate matokeo mazuri, kwa sababu pia tunakwenda kucheza ugenini dhidi ya Geita.
Na nini sasa ambacho unafikiri ilikuwa shida zaidi mpaka mkapoteza mchezo wa leo?
Shida hakuna, ni swala tu la kimchezo. Yaani hakukuwa na shida kwa sababu ukiangalia hatutaki kuwa na defense mechanism kwamba si ni uwanja na nini. Uwanja ni mzuri, hauna changamoto, na tangu tumefika hapa Mwanza tumepokelewa vizuri, hakukuwa na changamoto ambayo labda imeweza kuwa discourage watu, labda wachezaji wakatoka nje ya mchezo na mwisho wa siku tukapoteza. Hapana. Lakini kupoteza ni hali ya mchezo, na kwa sababu ni hali ya mchezo tunaamini kabisa kwamba sisi bado ni bora, na ubora wetu huu tutakwenda kufanyia tena kuwa zaidi ya hapa, ili katika mchezo unaokuja dhidi ya Geita tukapata matokeo. Japokuwa tunaamini ni mchezo mgumu, utakuwa na ushindani kama the same kama leo. Kagera walicheza vizuri na walipata nafasi, wametumia yale makosa ambayo sisi tumeyaonyesha dakika za mwisho, wametumia. Na sisi ukiangalia nafasi tulitengeneza nyingi, kwa bahati mbaya hatukuweza kuzitumia. Lakini kocha Hitimana ni kocha mwelewa, ni kocha msikivu na ni kocha bora, ni kocha ambaye ni mfano wa kuigwa wa makocha wote ambao wanafundisha timu za ligi kuu. Wanapaswa kumuiga Hitimana, pamoja na kwamba mechi ya leo amepoteza.
Unawaahidi nini sasa mashabiki wa timu Kodi, timu Mapato, walau kupata pointi 3 kanda ya Ziwa?
Mimi niwaambie tu kwamba KMC hatujawahi kushindwa. Leo kupoteza mechi hii, nasisitiza, bado haituondoi sisi kwenye ule ubora, na wala haituondoi sisi kwenye kikosi cha VVIP, na wala haituondoi sisi kujiita timu kubwa na timu bora barani Afrika. Haituondoi. Badala yake tunapaswa tutoe support zaidi kwa wachezaji, lakini pia kwa viongozi ambao tupo huku kanda ya Ziwa kuhakikisha kabisa kwamba timu inakwenda kufanya vizuri katika michezo mingine. Mechi ya leo kuipoteza haitufuti kwamba tutashindwa pia kutetea mechi inayokuja, kwa maana kupata pointi 3 katika mchezo dhidi ya Kagera. Tutajipanga vizuri na tutajipanga vizuri zaidi. Mechi ya leo pia tulijipanga, lakini mpira una matokeo matatu. Turizike na tusifurahie sana, na wala tusikae tukasononeka sana, wala tukatoka kwenye nje ya mchezo tukakaa tukafikiria sana mechi ya leo. Badala yake imeshapita, na hivyo tunapaswa tufikirie ile inayokuja ambayo ndio tunayo mkononi kwa hivi sasa.
Ratiba ikoje? Bado mnasalia hapa Mwanza au mnaenda Geita au mnarudi Dar alafu then mtarudi Geita?
Ratiba itabaki hapa hapa kwa sababu uwezi, tumecheza leo, mechi inayokuja ni tarehe 11 ambayo tutacheza Nyankumbu. Hauwezi ukatoka hapa ukarudi tena Dar es Salaam, utoke Dar es Salaam tena uje urudi tena hapa. Kwa hiyo tutaendelea kuweka kambi hapa Mwanza mpaka pale ambapo tutaweka utaratibu kwamba ni lini timu itatoka hapa kwa ajili ya kwenda Geita.
Na ni mechi mbili mnapoteza mfululizo, lakini kwa sasa kwa muda uliobaki unadhani kiufundi mwalimu utamtosha kufanya marekebisho?
Hitimana hana shida kwamba hata kama angepewa masaa 3 ana nafasi kubwa sana ya kufanya maboresho, kwa sababu kuwa na siku nyingi hazifanyi kwamba utakuwa wonders, na wala kuwa na siku chache haikufanya kwamba utakuwa loser. Ni kitu ambacho Consistency, mipangilio, mikakati ambayo mmeweka nyinyi kama klabu kuelekea katika mchezo uliopita. Ndio maana nasema kwamba wachezaji wamecheza vizuri, lakini hatuhitaji tena zaidi. Mechi ya leo tayari tunaiacha hapa hapa Kirumba. Yaani tunasema kwamba imeshapita. Kwa hiyo tujiandae na ule mchezo unaokuja. Kwa hiyo muda huu wa siku takriban 10 kuanzia sasa au 8 kuanzia sasa tutatumia vizuri kujiandaa kwenye mchezo unaokuja.
Salamu zako kwa wachimba madini mechi ijayo.
Kia Mungu, yani namna cha kusema kwamba ni salamu ama nini, kwa sababu bado kwanza hatujakutana. Leo ni tarehe 2, mechi tunakwenda kucheza tarehe 11. Kwa hiyo bado tuna muda mzuri sana wa kufanya maandalizi. After all Geita wanatujua KMC, yani katika timu ambazo huwa Geita kwanza wana kumbukumbu ya mechi ambayo tuliwahi kucheza wakatufanyia zile vurugu. Kwa hiyo mimi nawaambia, na walivyokuja kwetu sisi tuliwapokea vizuri. Kwa hiyo mimi nawaambia tu kwamba sisi hatufikirii yale waliotufanyia wakati ule. Sisi tunakuja na sisi ni watu ambao watoto wa mjini, unajua siku zote huwa tunamalizaga mambo yetu kinamna, yani sisi tunajua namna gani ambavyo huwa tunamaliza. Kwa hiyo hatuna kinyongo nao na hatuna kitu chochote na wao, kama ambavyo walikuja Dar es Salaam tukawapokea vizuri, wakamaliza mechi vizuri. The same na sisi leo hii tunakwenda. Sisi tunaomba tu watupokee vizuri. Zile harakati za kipindi kile nadhani watakuwa wamejifunza katika suala zima la kucheza mpira tunasema be fair, be positive. Nadhani watakuwa wamejifunza kutokana na yale makosa ambayo waliyafanya. Kwa hiyo sisi hatuna kinyongo nao, lakini dakika 90 za kwenda kuamua. Tunajiandaa kwa ajili ya kwenda kupata pointi 3. Za leo tumepoteza, lakini za Geita tunazihitaji kwa umuhimu mkubwa, japokuwa za leo pia tulikuwa tunazihitaji vile vile.
Shukrani.
Asante.